Bosi, naona tangu asubuhi upo hapa, naona inatosha.
Wewe mimi nakulipa sikulipi.
Sawa, unanilipa.
Niache ni enjoy.
Kwani kuna shida?
Safi, haina shida, haina shida.
Mbona kama haupo sawa? Ah, nilijua. Nini tena Amina?
Amina nilimleta mjini ajue kuvaa. Sasa ni kuvua najua.
Pole pole pole.
Amina nilimuimbisha. Akanikataa. Nikamwambia nitamsomesha ndio akubali kuimbishwa Amina. Ushanipata?
Pole pole.
Amina nimemjengea nyumba tatu. Kwenye ukuta nikapiga nani? White skim wall putty ya Magic Builders. Afu juu zote nikatia Magic Gypsum board. Zote za Magic Builders. Ila anitaki anigomea anipi nyumba. Nimempa nyumba tatu anipi nyumba hata mmoja. Amina.
Sasa bosi, sikia, ungeongea na mama yake.
Mama yake ndo mbaya kuliko.
Kwa nini?
Si ndo mama Amina?
Mimi nikushukuru sana, shukrani sana kwa huduma nzuri.
Karibu sana pia mfanja. Hii 1,500,000 eh?
Unaweza kuhesabia?
Sawa. Umesikia kaka? Sawa. Asante sana. Ngoja wale wanabeba sasa hivi. Sio waaminifu sana. Karibu tena sana.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Uzembe wa hali ya juu, mnashindwa kumwiga Steven. Fateni nyendo za Steven, igeni mfano wa Steven. Dakika moja tayari ameuza milioni 1. Nyinyi mpo mnazurura zurura dukani tu hapa, mnashindwa kuiga mfano wake. Kama mnashindwa kuwa bora, basi igeni mfano wa Steven, chukueni tabia za Steven. Steven anachapa kazi kuliko nyinyi. Namna gani bwana nyinyi? Kuweni kama Steven.
Afu huwezi kuwazania kwa macho.
Samahani bwana. Samahani jamani. Bwana, basi mamangu mdogo ayapenda yale masofa. Kwa alikuwa ila sema amepungukiwa 100,000.
Sawa. Amina, njoo tuongee.
Kwa hiyo alikuwa na 400,000, alikuwa na 1,100,000 na 400,000.
Njoo tuongee kwanza nani?
Wewe kaa Steven kaa chini.
Na? Ni mteja wangu nilikuwa naye mwanzo, ujue tunafahamu.
Aliniuzia sofa huyu. Aliniuzia sofa. Sasa mama mdogo ayapenda yale. Sasa akapungukiwa 100,000 na 1,100,000.
Wewe alikuuzia shilingi ngapi?
Mimi aliniuzia 1,100,000 na 500,000.
Yaani kama umesikia boss. Njoo tuzungumze sasa. Wewe ulikuwa kwa nani?
Sawa baba. Nilikuwa nataka laki ile.
Hivi ni kaa chini. Kaa chini tuzungumze.
Tunaongea.
Kaa chini tuzungumze.
Tuzungumze juu ya mazungumzo, si tunaenda kuzungumza naye.
Nilikuwa nataka laki ile.
Ile kule ile nani sasa nani bwana.
Wewe twende njoo ofisini tuzungumze. Twende tukazungumze.
Nije ofisini. Sasa kama nikapanga viti kule.
Twende tukazungumze ofisini. Njoo.
Mimi nataka nikapange viti kwanza huku.
Steven.
Napanga sasa viti lakini nakuja. Haya. Umeshindwa kupita pembeni.
Allah. Allah.
Nani kaka, samani.
Mimi ni msanii naitwa Steve Mweusi. Leo nimepita mtaani kusaidia vijana wasiojiweza. Sawa, nawapa mtaji kama anachukua pikipiki usi, anataka kuchukua yoyote ile anapata, anasaidia kama na watoto, anasomesha familia. Hongera sana.
Ah, shukrani.
Sawa.
Shukrani.
Shika.
Hii yote. Asante sana brother.
Haya, sawa, usije nyanyuka, nyanyuka, usinipigie magoti.
Asante sana. Kweli mtembea bure sio sana mkaa bure.
Sawa.
Asante sana brother.
Haya, hongera sana.
Kati umeipata?
Hii hapa nimeipata. Iangalie kidogo.
Shukrani. Sasa mimi ningeenda.
Na tulikuwa ni planki, tulikuwa na shoot planki hivi. Ulifikiri nakupa kweli? Ni planki ni
Yaani huyo hapa, huyu ni msanii mkubwa Steve Moses, unamjua? Huwa anafanya pranki tulikuwa tunashoot.
Ah, sawa, lakini hela hii sikanipa hii.
Sasa nimekupa kwa mama, acha utani.
Hajakupa.
Ah, wewe kwa mdomo wako umesemaje? Si umesema chukua hii unasaidia vijana.
Ni planki, nimesema kwenye planki.
Mimi nashukuru.
Hebu lete.
Ah, mimi nashukuru.
Lete bana.
Yaani hizi pranki huwaga
Nisikilize.
Achia basi hela.
zinafanyikaga mtaani huko.
Hii hela sio planki, sawa bwana?
Hebu nani achia basi.
Ah, hii hela sio planki. Ah, niacheni hela.
Kushuti. Ah, nilete hela basi.
Niacheni hela.
Wewe basi angalia video bana, leta hela.
Ah, wewe kutani kama
Hela sio yangu, acha nini bwana. Lete. Yaani dada nakwambia hamna dada anayependwa kama mimi. Hiyo nyumba naenda kukuonyesha, utafurahi mwenyewe. 300,000. Huwezi kupata sehemu yote. Ni karibu miguu miwili tu barabarani hapa. Acha hapo hapo gari.
Wai basi madalali sasa hivi wewe. Ningetembea kidogo. Anaita Steven na Steven.
Yaani ukisikia watu wenye bahati ni wewe. Hapo umebahatika kwa kweli. Kila kitu kipo mwizi. Hospitali hapo, shule pale, ukikuja hivi karibia na stendi ya daladala kuna shule pale. Sasa unataka nini tena? Yaani hapo umebahatika, umebahatika ni wewe tu kwa 300,000.
Nyumba nzuri.
Sana sana, na umepata bahati, umepata bahati kweli kweli. Mimi wateja wangu wengi wananijua, wengi. Mimi sipendi longolongo. Sipendi longolongo, na ndio maana nikasema hapa namtafuta mtu makini namweka hapa. Kijiwe cha bodaboda kiko hapa kama unavyoona barabara hii hapa hii na nyota moja kwa moja. Sasa wewe ungefanya tu malipo, mimi niandike mkataba nikukabidhi, kwa sababu mimi ndio mkabidhi.
Sasa aha.
Yaani malipo.
Kwa hiyo nikikulipa mkataba tutalipa leo?
Leo mimi nakuandikia kila kitu, mpangaji anaondoka kesho asubuhi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakuandikia.
Nakuja mia.
Allah! Allah!
Nanga.
Allah!
Ushafika huku ndugu yangu.
Hivi nini fanya mambo yako bwana. Wewe mimi nakuandikia.
Sasa nyumba yenyewe ilikuwa hii. Sema lakini fresh. Kapata kweli huyo. Maji, umeme, kila kitu kwa 200,000.
Wewe sasa wewe
Kapata sasa.
mshikaji wangu wewe.
Oa. Unasema?
Kama hujaelewa basi wewe, mimi siwezi kurudia.
Nini wewe nini sasa kumwacha
Mimi siwezi kurudia. Kata tuondoke.
mwache mtu anazungumza na mtu wake, mwache unakuwa hivyo wewe.
Tuondoke. Sasa hapo nilichoharibu nini ndugu yangu? Wewe kutangulia sehemu ndo wewe hapa.
Chana. Fanya tu malipo, mimi nakuandikia tu pale basi.
Unaweza ukanikutanisha na mwenye nyumba? Unaweza ukanikutanisha na mwenye nyumba?
Sasa ndugu yangu, makubaliano ya mimi na wewe tu, mwenye nyumba apata nini tena?
Yaani ukinikutanisha na mwenye nyumba itakuwa vizuri. Kama hutanikutanisha na mwenye nyumba basi biashara itakuwa ngumu.
Yaani sisi tungemaliza tu, mimi naenda kukutana naye kwa ajili ya kuclear vitu vingine. Wote ajili tunaonyeshana hela tu kutamanishana, si ndio?
Allah! Allah! Allah!
Steveni. Steveni. Steveni.
Kwanza vipi?
Njoo tuongee ndugu yangu.
Nimechoka nyumba napumzika.
Wewe njoo tuongee mara moja nje.
Sema hapo hapo nakusikia.
Kuna nyumba inatakiwa ganji milioni.
Nanga wewe ndugu yangu bwana. Nenda kaichukua, nimechoka.
Njoo mara moja tuongee.
Kiukweli tu siwezi kuja ndugu.
Issue ya hela hii.
Nanga nenda tutakutana kijiweni.
Haina noma. Wewe Steve ujifanye mjanja, lakini una ujanja wote tutakutana.
Allah! Allah! Allah!